Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Kama ambavyo mnaona nimekuja kuwasalimia watoto wangu hawa, wajukuu zangu hawa. Naona chini pamesha chakaa sana na vimavimavi vyao vya kuharisha. Niliagiza wakishamaliza chakula hiki cha chini wasiwawekee tena chakula mpaka nitakaporudi kutoka kazini, ili nije niwawekee mwenyewe chakula kwenye bezenzi. Sasa bezenzi ndo hizi hapa. Unaona hii beseni? Hii beseni mpya unaiona eh? Ehe. Ipo ng'ari ng'ari. Kwa hiyo hii hawa ndo wataanza kuitumia. Kwa hiyo nataka niwawekee beseni, ziko mbili. Nimechukua mbili. Mimi nimenunua 8, ninazo 8. Kwa hiyo kama unahitaji njoo nikuuzie shilingi 10,000 moja. Si mimi nimetumia nauli kwenda Dar au. Kwa hiyo uje nikuuzie 10,000 au 12,000 moja. Kwa hiyo sasa nawawekea chakula hapa hawa jamaa. Ninapoweka naweka kwa umakini sana nisije nikakifukia kifaranga chini au nikakifunika hapo chini. Naweka kwa umakini mkubwa. Wako vizuri na wameanza kutoa vimabawa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Twende pamoja. Tuhesabu pamoja, baadaye tusije tukawa kama wale matomaso wanaosema kuku ana miezi mitatu. Eti kuku wangu ana miezi mitatu sasa. Watu wana hela zao bwana. Usitudanganye. Kuku ana miezi mitatu. Adi, nipe bakuli la kuchotea chakula chapu. Kuku ana miezi mitatu hawa. Msidanganye sisi hapa. Mnaona sisi watoto wadogo. Kazi kweli. Sasa basi wajiandae. Wajiandae kuona kitakachotokea kwa hawa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Leo tarehe 23 jamani. Imebaki kasoro 23, leo tarehe 23 jamani, kesho kutwa tarehe 25 ni birthday yangu. Huu mwezi wangu, mwezi mzuri sana. Mwezi wa Bikira Maria, mwezi wa wana wa Israeli. Si walifanya fanya nini sijui. Mwezi yani huu mwezi wa 10, mwezi huu ndo mwezi ambao kibibilia Mungu ndo aliyapunguza yale maji baada ya lile gharika kuu. Ilipofika mwezi wa 10, maji yale ndo yalianza kuonyesha sign kwamba yanapungua. Yaani siku mwezi wa 10 ulipoingia tu ndo watu wakaanza kuona kwamba okay, maji kumbe yanapungua sasa. Wakaanza kupata matumaini. Huu mwezi ni mwezi wa kubarikiwa sana kwa kweli jamani.
Abe?
Ba
Ah, sasa katoka.
nani
Ngalangala siku.
aliingia
Ah, alikuwa nje pale kwa kimono.
chote chakula. So kesho kutwa birthday yangu, mnipe maua yangu. Acheni kuniambia mimi yani umenisaidia sana. Mimi si ulifanya ni tumeni faranga. Acheni mambo hayo. Tumeni faranga. Watanzania. Mbona si ni wakarimu jamani? Sasa kama nimekusaidia sana, si unanisupport jamani? Acheni uswahili. Haya bwana. Mambo ndo kama hayo. Wanaanza leo kulia kwenye vyombo vipya. Nawapenda sana jamani. Mungu awabariki na Mungu awatunze kwa ajili yangu.